Ukiangalia bien mu maisha utakia comprendre que haiko bose njo anapatiaka mutu au anasaidianaka, lakini batu ya roho mzuri njo wanasaidiana maisha. Haiko tu mweko na mamilion, yako na franga ya mingi njo anakuwa nasaidiana. Angalia bien, angalia hata mwentourage, angalia msociété konaishi, mtu mweko na roho mzuri, haiko mali njo nafaka mtu anaanza pana. No, kwanza babose ya mingi wanakuwa bachoyo, pour votre information, mais roho mzuri ndio natumaka mtu anasaidiana. Alors nilita conseiller quelqu'un kuwa na ile roho ya kupartager, kuwa na ile roho ya contentement na ile kitu natumikisha. Usikuwa na vitu vya mingi vyenye havikusaidie kukitu naoko tunaviacha pale kwa viangalia. Surtout pour nous ba jeune, leo unajikutana que kwanza bafie banamuke uko sona ikalaka nakutana uko na nguo zenye kwa nguo yenye unafaa 3 mois 4 mois uya gusaka hata kote na uya vala hivi au 6 mois ina ne au gusaka nguo au ye valaka ko tu mgarde-robe pale. Kwa na prendre temps ya kukuwa na recycler ile manguo zako za utumikishe tena pana. Uko mwanaume uko na pantalon za ovale tena mashemize kwa na pana. Kupana iko mpaka tu kwe boso uko na vya mingi mekuwa na roho mzuri. Bakia na ile unawake, ah, mi hii yangu mi sikosake hii au hii yangu inanitoshelea. Hii mwingine kwa mwingine hii inaweza msaidia. Patia mtu mwingine. Kosa tu yake tafuta mabaraka. Vitu vidogo vidogo ule unasaidia mtu, uko unapata ma exploit mwa hivyo mvuko na shida. Mabaraka iko natoka wapi? Kumi kale ka générosité. Générosité ni kitu moja mzuri sana maisha. Itakusaidia. Hapana kupana pana sasa kiolela wanze lialia. Mimi siseme hivi. Kwa watu wanasikia tu kitu mbaya. Hapana kupana kiolela. Mimi nasema pana s'il le faut, na upane na roho mzuri, pana na générosité. Na ukipana n'attend rien en retour. Usingoe kitu ase sasa juu mimi napana, ndio sasa na mimi wataanza kuwa nanifanyia hivi, ndio na mimi ndakuwa napata hivi en retour. Non, pana na roho mzuri, fanya kitu na roho mzuri, entourage yako ifanyie kitu na roho mzuri, familia yako isaidie na roho mzuri ile utaweza, na Mungu atakubariki. Kupana haiko kukuwa boss, ni kukuwa na roho mzuri. Tukutana la prochaine. Peace.